Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ_, make sure kwamba unanifuata au unanifollow kupitia Instagram account yangu @officialpmtz_, then unyama utakuwa ni mwingi sana, mastori yote ya kiburudani lakini pia michezo utaendelea kuyapata kupitia ukurasa wangu huo wa Instagram. By the way, kuna kitu ambacho kinazunguka sana kwenye mitandao ya kijamii na ni story kumhusu Konde Boy Mjeshi. Kama kawaida yake, penzi kwake limekuwa halipoi, yani unyama unazidi kuwa ni mwingi na kuendelea kunogesha na kusumbua sana kupitia mitandao ya kijamii. Kama kawaida yake, akiwa na baby mama wake au akiwa na mchumba wake Poshqueen, kuna baadhi ya videos mbalimbali ambazo ameweza kushare kupitia Instagram account yake na kusindikiza na ujumbe ambao unaonesha kuna jambo kubwa sana linakuja baadaye. Ameweza kupost hizo video na kusindikiza na ujumbe huu hapa: Meet my best friend ever new, tarehe 31 mwezi wa kwanza 2024, Wednesday, Ijumaa mbali sana. Boss Poshqueen said do say so. Mwijaku akaja ka comment na kuandika sema Nyamwika, Mungu akupe maisha marefu. Hauna haja waidondoka pachafu. Poshqueen usijebadilika please, mbeleni please. Huyo mzee anahitaji maini hayo azeeke nayo. Lakini baada ya kuweza kushuhudia picha ambacho ameweza kukiandika Harmonize na hizo clip ambazo nazitazama hapo, nikasema ngoja ni pia nipitie comments za watu mbalimbali nione ni kitu gani ambacho wameweza kukizungumza. Unajua Konde Boy post kama ile ambalo ameweza kuliweka hapa, aliwahi kuliweka kipindi akiwa kwenye mahusiano na bidada Kajala kwenye zile picha za mwanzo mwanzo ambazo watu walizitolea maneno kweli kweli, wakasema haiwezekani Harmonize apige picha kama hizi pamoja na Kajala, lakini mbona kama hajavaa sijui nguo ya juu mara nini, mbona kama kuna vitu hajazuia na vitu vingine kama hivyo. Lakini baadaye pia picha zilienda viral kinoma noma, zilikuwa zinatumika sehemu mbalimbali. Unajua pia mashabiki wakikubali kazi wanaipost na kusupport kile ambacho wanakipenda kutoka kwa mtu wao. So Harmonize baada ya kuweza kuachia picha hizi, I hope pia nitaziona kwenye mabajaji mbalimbali Bongo, Dar es Salaam. Ni watu ambao wamekuwa hawapoi sana kwenye kushare baadhi ya kazi ambazo wasanii wamekuwa wakizifanya, na kitu ambacho pia nakitegemea kwenye hizi picha au ili penzi la Konde Boy kipindi ambapo ataingia photoshoot, nadhani kuna unyama ambao utapatikana pale na watu wataanza kupiga maplasta, timu Kaja na Konde, timu itakuwa sasa hivi timu nini? Kuna zile peji zilifunguliwa zile zinaandika Kaja Konde, sijui Kajala vs Konde, sijui nini nini. Sasa hivi sijui atazifungua ite Hamo Poshi au Hamo nini? Jamani, waungwana kwenye kutafuta content, yani wanatumia muda mrefu sana. So baada ya kuweza kuona hicho ambacho ameweza kukiposti Konde Boy Mjeshi, comment zikiwa zaidi ya 1698. Pia nikasema ngoja nitazame kama baby mama naye pia amekuja kujimombafai pale na kuweza kuandika lolote jambo. Unajua ukiona mpenzi wako nini ameposti hasa mahusiano haya kwenye social media, nadhani kuna vitu ambavyo vimekuwa vikiongezeka pale ambapo mpenzi wake au mtu ambaye amekuwa akihusishwa kwenye ile post anakuja kucomment pia. So Poshqueen naye pia akaja pale akaandika niko tayari habi, tarehe 31 mwezi wa kwanza 2024, we going global, Adamu wangu, akamtagi Harmonize kisha akajiacha pale. Naona ina reply nyingi kinoma noma, lakini pia Harmonize akaja akaandika big boss, akamaliza na emoji fulani vya kopa. So ni mwendelezo mzuri wa kile ambacho Harmonize ameweza kukianzisha, lakini pia wengi wanategemea kuona makubwa sana kwenye kapo hii hapa, japo hakuna mtu ambaye anafahamu mwisho itakuwa vipi. Unajua mwanzo unakuwa mzuri sana na watu wamekuwa wakikubali sana pale mwanzoni, lakini baadaye huko mambo yakija kuchafuka, kila mtu ana Anajitafuta kivyake bana, namna gani pale watu wanaanza kufichua mazito. Mimi nilimjengea mpaka ukuta kule ukweni, sijui nilimfungulia nini, range zilikuwa nyingi kinoma noma, nikaona nimgawie. Aliiba kadi ya gari na vitu vingine kama hizo. Lakini kikubwa tuombe ufike mbali, lakini pia game Bongo Flava iendelee kuchangamka hivi, kwa sababu ndio watu ambapo wanapata kula pia. Unajua mastaa wakichangamka kwa wanatengeneza content, kuna watu pia wanafahamu, wanafuatilia, wanaunga bando, kuna watu pia wana upload ma content creator na wao pia wanapata kitu na maisha yanazidi kusonga. Lakini pia muziki pia unaendelea kufuatiliwa, iwe ni hapa Bongo lakini pia kimataifa huko pia watu wanafahamu bana. Unajua kwenye mambo ya mahusiano pia yamekuwa ikienda viral sana, hasa kwa wasanii hawa wakubwa, kwa sababu wamekuwa wakifuatiliwa ulimwenguni kote kutokana na kazi ambazo wamekuwa wakizifanya. Bwana, mimi naitwa Official PMTZ_, make sure kwamba unanifuata au unanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_. Lakini pia kubwa zaidi ni kuambie tu kwamba ukihakikisha unadondosha comment yako hapo kwenye kile ambacho kinaendelea, tuboreshe kipi, tutoe kipi, lakini pia mastori unayoonaje, itakuwa ni unyama sana. Share kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp, Facebook na Instagram, utakuwa umetisha kinoma noma.